Mungu ana mpango na maisha yako dada. Mungu ana mpango na maisha yako kijana unayenitazama. Mungu ana mpango na maisha yako baba unayeniangalia. Hawezi kukuacha, hawezi akaacha mpango wake juu ya maisha yako ukaharibiwa na mipango ya wanadamu. Hawezi akaacha maneno ya watu wanayokusema yaharibu mpango wake juu ya maisha yako. Hawezi akaacha silaha zilizojipanga kukuangamiza ziharibu mpango wake juu ya maisha yako. Na kwa sababu ya mpango alionao juu ya maisha yako, ananiambia mwambie huyu anayesikiliza sasa, nitamtetea. Sio kwa sababu ni mtakatifu, no, ila kwa sababu ya mpango nilionao na maisha yake, nitamtetea na kumwokoa na kumsaidia. Mungu ana mpango na maisha yako. Wanadamu wanaweza wasijue, wanadamu wanaweza wasielewe, lakini Mungu ana makusudi na maisha yako. Na kwa sababu hiyo, mapito na majaribu unayopitia leo yasifanye ukajidharau, yasikufanye ukajiona ufai, yasikufanye ukajiona huna thamani. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Inawezekana machoni pa wanadamu huna thamani, lakini machoni pa Bwana una thamani. Na leo ninakuombea mpango wa Mungu juu ya maisha yako ukatimie, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako yakatimie, na wala vita na mapito unayoyapitia yasizuie mpango.